They have threatened me. The people they sent here with the goons, it was meant to intimidate me, and they threatened me, and I told them that it's very simple. They just kill me, I'll be buried in Rarieda, and they can come back and own the land for eternity because everybody is going to die.
Ripoti ambazo zinanifikia kwenye studio zetu na zimethibitishwa na familia zinaeleza kwamba aliyekuwa waziri Rafael Tuju ameripotiwa kutoweka katika hali inayozua wasiwasi mkubwa miongoni mwa familia yake na watu wa karibu. Rafael Tuju has gone missing. Rafael Tuju ameripotiwa kutoweka siku chache tu baada ya kuona mamia ya magari ya polisi yakiwa yamezingira jumba lake upande wa Karen wakitaka kunyakua mali yake.
Go.
Mheshimiwa, cool down.
Nyinyi, enda huko.
Cool down. Cool down.
Yes.
Ukiona nimekuja hapa, kuna shida.
Yes. And you also have to respect my space.
Yes, yes.
You have to respect my space.
Ukiona nimekuja hapa,
So you don't come here and start commanding my staff.
sikiza. Ukiona nimekuja hapa, kuna shida.
Oh, I'm glad.
Umenipata?
Yes. So what's the shida? Somebody has died?
I don't know you, sijui wale. I don't know you, mimi sijui nyinyi, sijui wale.
Somebody has died? Somebody has
Of course tunajua kwamba alienda akaomba loan, lakini hiyo haikukuwa njia ya kuchukua nyumba yake. Sasa hiyo nyumba ya Rafael Tuju inasemekana kwamba imeweza kununuliwa na bilionea mwenye yuko na ukaribu na William Ruto, bilionea mwenye anaitwa Jackson Kiplimo Chebet, ambaye kipindi kimoja aliweza kununua nyumba yake Cyrus Jirongo ya mamilioni upande wa Nairobi Lavington area, baada ya Jirongo kusemekana kwamba naye alikuwa ameomba loan akashindwa kuilipa. Sasa huyu Jackson Kiplimo Chebet yeye ananunua mali ya watu wale ambao wameshindwa kulipa loan. Tunaelezwa kwamba Chebet na wakili wake ambaye anaitwa Kiprono wanaeleza kwamba walinunua hii nyumba ya Rafael Tuju baada ya kushindwa kulipa mkopo. Lakini tunaelezwa kwamba Chebet Jackson Kiplimo kipindi kimoja alikuwa na afisi upande wa Jakaya Kikwete Road Nairobi, lakini baada ya William Ruto kushinda uchaguzi 2022 akahamia kwingine karibu na William Ruto. Sasa tunaelezwa kipindi cha Uhuru Kenyatta alipokuwa madarakani, Bwana Jackson Kiplimo Chebet aliwahi husika katika scandal ya COVID-19, wale watu ambao walifyonza pesa za COVID-19. Na hivi karibuni alihusika kwenye uchaguzi wa Uganda, mahala ambapo inasemekana kwamba aliweza kuwatafuta mabilionea wenzake wakachanga pesa bilioni 2 wakampea Yoweri Kaguta Museveni kupigia kampeni. Hiyo ni story ndani ya story, story inside a story. Sasa nilikuwa nawaeleza. Sasa ripoti hizi kutoka kwa familia ya Tuju zinaeleza kwamba Rafael Tuju ametoweka kwa njia tatanishi ambayo haieleweki.
Tuju. Sasa wewe unatupigia kelele mingi na Kiingereza ya ukumbavu. Sasa nasikia ile Jubilee yetu inauzwa. Na mnazunguka hapa na maneno mingi. Sijui unatuambia sijui ulikuwa Boma sijui saa 9 ama sijui ilikuwa saa 10. What for? Wewe ni mzigo kubwa sana. Sasa mulia ile Jubilee tulikuwa tumejenga sasa inapigwa auction. Tuju ni bloody fucking sana.
Kulingana na taarifa zinazojitokeza, tunaelezwa hivi: Tuju Rafael aliwasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Karen siku ya Jumamosi, Machi Tarehe 21 mwaka 2026, akidai kwamba siku ya Ijumaa alifuatiliwa na gari aina ya Toyota Land Cruiser 70 series jeupe lisilo na nambari za usajili. According to Rafael Tuju from the OB, he wrote at the police station, he said that a Land Cruiser was following him, but the mysterious thing, the Land Cruiser had no number plate. So he suspected that Land Cruiser, which prompted him to write a statement at the police station. He was given an OB. OB namba ambayo alipewa ni 21/2103 2026. Na sasa taarifa zinasema hivi, baadaye Rafael Tuju alikuwa anatarajiwa kuhojiwa kwenye kituo cha redio ya Ramogi FM majira ya saa 1 jioni Jumamosi tarehe 21 jana Machi mwaka 2026, lakini hakufika hewani.
They have threatened me. The people they sent here with the goons, it was meant to intimidate me, and they threatened me, and I told them that it's very simple. They just kill me, I'll be buried in Rarieda, and they can come back and own the land for eternity, because everybody's going to die. So I don't know how much time they themselves have to own this land, but I'm not going to accept intimidation. The police came here last night at 2:40, threw my people out. I've asked the police, tell me, why are you here? And they're telling me, we were just told to come, but we were told to await orders. So if you ask the policemen, they will not be able to answer why they are here. And I don't know why more than 100 policemen with 16 police vehicles should come to my premises at 2:40 a.m. without a court order, because I've asked them, do you have any court order? They say, no, we don't have a court order. We asked, we were just told to come and to make sure nobody gets in and nobody gets out. So up to now, they have not allowed me, because I have an office in here as well, they have not allowed me to enter these gates. Not only not allowing me, this place has got 24 different businesses operating here. Apart from the Tamarind Brasserie, there are 23 offices which operate from here. All the staff, including the ones of Tamarind, have been stopped from getting in.
Hewani. Alikuwa anatazamiwa kufika pale kuweza kutoa information, kuweza kuvunja ukimya, haswa baada ya nyumba yake kuvamiwa na polisi wengi, lakini hakufika. Sasa tunaelezwa hivi, familia yake inasema Rafael Tuju hajaonekana tangu mchana wa Jumamosi na simu yake imekuwa imezimwa tangia wakati huo.
In solidarity with our father, Mheshimiwa Honorable Tuju. Whatever is going through is really rough, being treated in an indignified way, taking into account that human dignity must be respected. And Mheshimiwa, the only mistake that he committed is to follow the legal channel, the litigation concerning this matter. He's been to courts, one after the other, and is not being given a right to fair hearing. In addition to that, his right to appeal, as enshrined in the Constitution, is completely infringed. Mheshimiwa is being unfairly treated in this country like a stranger. This nation itself, Kenya as a country, has a debt of 12.3 trillion Kenya shillings.
And with that debt in mind, nobody has mistreated this nation. Nobody has auctioned any asset of this country. Nobody has unfairly treated Kenya as a nation. What has happened that Mheshimiwa's property must be forcefully taken away from him? He has a right to ownership of property as envisaged in our constitution. Whatever the police officers are doing here is complete trespass to his property and breach of his privacy. This place is not an insecure place. You see so many police officers from every police station within Nairobi. Police officers are here. What are they doing here? There are a lot of insecurities in this country that ought to be taken care of. But this is not a problem at all. This is not one of Kenya's problems. But this case is political. This is political witch hunt. This is political persecution. And therefore, we as leaders in this country, and I urge Nairobians and Kenyans to come out in large numbers and defend Mheshimiwa Tuju.
Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security.
Tunaomba Mwenyezi Mungu mahala ambapo Rafael Tuju yupo apatikane akiwa salama salmin, kwa sababu katika taifa letu la Kenya, asua ikiwa wewe ni mtu ambaye ni prominent, ukitoweka mambo mengine yanaweza akatokea. Angalia jinsi ambavyo Chris Msando alitoweka, alikuja akapatikana wapi? Tunaomba Mwenyezi Mungu apatikane akiwa salama salimini. Sasa familia yake inasema kwamba hali ilizidi kutia wasiwasi zaidi ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026 asubuhi, pale ambapo mtoto wake mwenye anaitwa Mano Tuju alipokea simu kutoka kwa OCS wa kituo cha polisi cha Karen. Binti huyu ama mtoto huyu alikuwa kanisani, aliarifiwa kwamba gari la Rafael Tuju lilipatikana limeachwa katika barabara ya Miotoni Lane, Karen, Nairobi. Unaona, Rafael Tuju ametekwa, ametoweka baada ya kuandikisha taarifa kwa polisi. Lakini cha kushangaza, kitu ambacho sasa kinatia familia wasiwasi zaidi, gari la Rafael Tuju limepatikana limeachwa upande wa barabara ya Miotoni Lane, Karen, Nairobi, akiwa hayupo. Sijui kama unanielewa, akiwa hayupo ndani. Na mtu ambaye aliweza kuwapigia simu ni OCS wa kituo cha polisi cha Karen. Sasa baada ya ugunduzi huo, ripoti ya mtu aliyepotea iliwasilishwa katika kituo cha polisi cha Karen na wakapewa OB ya 172203 2026. Sasa mfululizo huo wa matukio sasa unatarajiwa kuzua maswali makubwa kuhusu mazingira yaliyopelekea kutoweka kwa aliyekuwa waziri huyo wa baraza la mawaziri. Unajua, siku za hivi karibuni hatujakataa asaman. Hebu niambie, ni nani ambaye hana loan? Nani mwanaume mgani mwenye hana loan? Even me I have. Unachukua loan kudevelop. Atakana kwamba ndio alikuwa ameomba loan. Atakana kwamba alikuwa ameomba loan, mkopo. Yale mazingira ambayo alikuwa anafukuzwa kutoka kwa jumba lake hayakuwa yanastahili. Hadi kipindi kimoja Rafael Tuju akasema kwamba hawezi akatoka katika jumba lake, Atatoka akiwa amefariki.
And they threatened me, and I told them that it's very simple. They just kill me, I'll be buried in Rarieda, and they can come back and own the land for eternity because everybody is going to die.
Na kipindi ambapo lile sokomoko, maafisa wengi wa polisi walikuwa wanatumwa kwenye mali yake, Rafael Tuju alikimbia mahakamani akaweza kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ya Supreme Court, na mahakama ikaweza kuzuia wale ambao walikuwa wanachukua mali yake kwanza wasichukue, wangoje kwanza kesi isikilizwe. Sasa ni kipi ambacho basi kimeweza kufanya wamemteka, amepotea? Kwa sababu kipindi ambapo amepotea gari lake limepatikana, hii ametekwa. Ni kipi ambacho basi hawa wenye wamemteka hawangesubiri kesi isikilizwe kulingana na jinsi ambavyo mahakama iliweza kuamua? Je, hivi ni vitisho wanauzia Rafael Tuju ndiposa aweze kuachilia yale mali? Eti sasa kwa sababu bilionea Jackson Kiplimo Chebet aliweza kununua mali yale kutoka kwa benki. Kwani Kiplimo yeye ameambiwa anunue mali ya watu ambao wameshindwa kulipa loan? We pray that apatikana akiwa hali shwari.